Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi nimejiandaa vizuri, niko poa na naendelea bado kufanya mazoezi chini ya uangalizi wangu, walimu wangu Power Ilanda Jeuli ya Tanzania. Shona bwana. Napenda kuahidi wa Tanzania, mimi naamini niko vizuri mpaka sasa hivi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi utabakia Tanzania na Watanzania wataona mchezo ambao utakuwa bora zaidi na mzuri. Yeah.
Natumai umemfuatilia mpinzani wako na umemuelewa ana mapungufu gani na wapi na nini tutarajie.
Mpinzani ni mzuri na mpinzani ni mzuri, na ukiangalia mechi zote nilizokuwa kinaandalia promoter Semunyu analetea mabondia wakali na mabondia wagumu. Yaani nakutana naye sasa hivi kuliko mabondia wote nakutana nao. Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Kwa hiyo na mimi naamini nitafanya vizuri zaidi kwa sababu najua kukutana na bondia mzuri. Yeah.
Twaha, meneja wako ameahidi KO na amesema kama asipoipata hiyo KO tumuite mbwa.
Yeah.
Je, ipo?
Meneja yangu kama meneja yangu ana upendo sana na mimi. Sana sana mashabiki wangu wengine wa damu. Ushaona bwana, na yeye lengo lake ni hilo, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itafanikiwa kwa uwezo wa Allah. Yeah.
Twaha, umekuwa ukikutana na visiki kwenye masumbwi na mara nyingi unafanya vizuri. Pengine Watanzania wangependa kufahamu nini ambacho kipo nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia kwanza ni kumwomba Mungu, kumtanguza Mungu, alafu jitihada inafuata. Mungu mbele, alafu jitihada, unajituma zaidi, unajituma zaidi zaidi, mazoezi asubuhi, mchana, jioni, ili mradi kutafuta ushindi. Na mimi naamini ukiwa unamwomba Mungu kujituma, basi unapata matokeo mazuri.
Vipi kwenye upande wa maandalizi, naona kuna kuwaga na changamoto safari hii imekaaje?
Sisi tunavyojiandaa kama vile tunavyojiandaa kizamani, vile vile tunajiandaa vizuri, tunamshukuru Mungu na Mungu atuletea wepesi kwenye ugumu pale anaweka wepesi, na mwisho wa siku tunafanikiwa kuingia kwenye game salama. Yeah.
Kwa maana yake hamna changamoto yoyote itakayokuonyesha mchezo.
Changamoto zipo za kawaida za binadamu, kama wewe hapo binadamu kama binadamu huwezi kukosa changamoto. Changamoto zipo ni za kawaida, shona bwana, na pia tunajitahidi kukabiliana nazo na mambo yanaendelea vizuri.